2, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7. We say thank you, Jesus. Thank you because you have done it for us. We say thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Super high five aliye karibu na wewe, mwambie Bwana ametenda. Haleluya. Ai, watu wanaongea. Kuna watu ndani ya nyumba ya Bwana. Wangapi wametendewa? Msalimie tu, mwambie Bwana ametenda katika jina la Yesu. Amen. Tunapoketi mbele za Bwana 6, alafu tusome mstari wake wa 8. Mstari wa 8 unasemaje? Zaburi 99, 96, and then tusome verse 8. Inasema hivi: give unto the Lord the glory due unto his name. Bring an offering and come into his courts. Kiswahili inasema, mpeni Bwana utukufu na jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyuani zake. Ya kwamba tumpe Bwana utukufu wa jina lake. Mungu ametutendea, utukufu wote ni wake. Yeye anasema hawezi gawana utukufu wake na mwanadamu. Ya kwamba nisimame hapa niseme ni nguvu zangu. Sasa hapo umegawana utukufu wako na Mungu. So his glory. Kwa hivyo utukufu wote ni wa Mungu, kwa sababu kile tulifanya ama vile Mungu ametutendea katika maisha yetu. Unapotoka unaenda kazini, unapoamka unapumua, unaposikia kwamba mwili wako una afya, unapoona familia yako iko salama, ni kumaanisha kwamba kuna kile Mungu amefanya kwako. Kwa hivyo urudishie utukufu wote. Usiseme ni bidii yangu, usiseme ni kujua kwangu, usiseme ni hekima yangu, usiseme ni uweza wangu, kwa sababu pale utakuwa ya kwamba we mwenyewe unapokea ule utukufu katika jina la Yesu Kristo. Hata mtu akikwambia fulani umefanya vizuri sana, asante, lakini utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Usijichukulie hiyo na kusema si unaona vile nilifanya, si unaona vile ninaongea, si unaona vile biashara yangu imebarikiwa. Hapana. Sasa pale utakuwa unajichukulia utukufu. Lakini hata kama utaambiwa mpendwa, umebarikiwa sana, mpendwa, umefanya jambo mzuri sana, mwambie asante. Ya pili, mwambie utukufu kwa Mungu, ama ni Yesu ametenda haya yote katika jina la Yesu Kristo. Part B inasema, leteni sadaka mkaziingie nyuani zake. Tukaleta sadaka tukaweza kuingia nyuani mwake. Nyuani mwa Mungu ni wapi? Ni katika nyumba yake. Tuingie na sadaka. Vile tunaingia pale kwa mlango, tunaingia nyuani mwa Bwana. Ninaingia nyumbani mwa Mungu. So ninapoingia nyumbani mwa Mungu, kwa sababu ya yale yote amenitendea, siwezi kumlipa. Imagine kama leo ungeambiwa ulipe oxygen yenye umekuwa ukitumia kila siku, every day. Wale wamekuwa na ugonjwa hospitali, unajua oxygen is very expensive. Maybe from inaenda mpaka 500,000 ama 1 million just kuwekwa hiyo oxygen. But imagine kila siku Mungu anatupea hiyo, tunapuliza tu bila kulipa chochote. Hebu kama tungeambiwa kila siku tuweze kulipa, wengine tungekuwa hatupumui. Lakini sasa ni mangapi Mungu ametenda? Ndio anasema ingia nyuani mwake ukiwa na shukurani, yaani ukiwa na sadaka. Hiyo sadaka unatoa ni shukurani kwa Mungu, hatuwezi mlipa. Kwa hivyo wakati unatoa sadaka, wakati unatoa fungu la kumi, ni wewe mwenyewe unarudishia Mungu utukufu. Ni wewe mwenyewe unaonyesha kwamba Mungu, ninatambua ya kwamba ni wewe umetenda kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo sote tuna sadaka hizo za shukurani. Ni mzuri kumtolea Bwana, kuingia nyuani mwake na sadaka, ingia kwake na sadaka. Na Ni kwa sababu hata kama nitamtolea, maybe nimtolee kile nimemtolea, nikikompea na yale amefanya ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo moyo wako usiname wakati unasikia tunatolea Mungu, Wakati unasikia tunatolea Mungu, wewe kubali, wewe toa. Hata ukiambiwa toa, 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 kwa sababu wakati unatoa ni wewe unajitolea katika jina la Yesu. Psalm 50 verse 14, tusikie vile inasema. Ninajua tunajua mambo ya matoleo na ni mzuri kukumbushana kwa sababu inatutia nguvu. Pia kuna mwingine hajui, labda wewe unajua, lakini kuna mwingine hajui. Kwa hivyo ni mzuri kumtia moyo ya kwamba kile anafanya anafanya vizuri. Verse 14 inasema hivi, Psalm 50 verse 14 inasema, offer unto God thanksgiving and pay thy vows unto the Most High. Mtolee Mungu dhabihu za shukurani ama za kumshukuru. Mtolee Mungu dhabihu za kumshukuru. Offer unto God a thanksgiving. Zingine zinasema a sacrifice, ya kwamba ukikaa unamtolea Bwana sadaka ama dhabihu za shukurani kwa sababu ya yale amezidi kukutendea na hata yale unatarajia atatenda. Mtolee hizo dhabihu za shukurani. Leo tuna dhabihu za shukurani za kumwambia Mungu ni asante kwa sababu ametukumbuka. George labda si mtoto wako, ama hao ama Esther si mtoto wako, lakini kama amewatendea ni wewe amekutendea pia, kwa sababu wewe umemjua, kwa sababu na wewe pia ni mtoto wako, na pia unapofanya hivyo naye Mungu anazidi kukutendea. So leo tuna shukurani mbele za Bwana, na pia anasema ya kwamba utimize nadhiri zako. Labda kuna nadhiri nyingi umeweka mbele za Bwana, zingine ni za maneno ya kwamba Mungu ukinitoa katika hii shida nitakushukuru. Haukushukuru. Mungu ukiniponya nitakushukuru. Mungu mtoto wangu akisoma na amalize nitatenda hii na hii. Yale yote hizo ni nadhiri unaweka mbele za Bwana. Hiyo ni maneno unaweka mbele za Bwana ya kwamba utarudi tena kumshukuru. Tenda kama Hana, kwa sababu alirudi kushukuru Mungu. Alisema Mungu tu ukinipea mtoto na unipee mtoto wa kijana. Hakusema tu mtoto, alisema apewe mtoto mvulana. Akasema na mimi nitakurudishia. Na ndio alifanya, alileta Samueli akamwacha kwa madhabahu na akaenda. So Samueli wako ni nani? Ni nini hiyo umeahidi Mungu? Si ni mzuri kumtolea sadaka zetu na fungu zetu za kumi na matoleo yetu ya kila aina, ili Mungu wetu azidi kupokea sifa na adhama. Kwa hivyo siku ya leo purpose ya kwamba unatoa sadaka za shukurani mbele za Bwana. Chukua hiyo bahasha, weka matoleo yako, na Mungu atazidi kukubariki, Mungu atazidi kukukumbuka, kwa sababu wakati unatoa sadaka ama wakati unasimama na maisha ya mtu, ama wakati unabariki mtu, ama wakati unasimama na, yani wakati unatoa chochote katika nyumba ya Bwana, kama vile tunajenga, unatoa, ni wewe unajifanyia. Na ndio Luka 6 mstari wa 34 inasema kile utatenda wewe mwenyewe nawe utarejeshewa. Kwa hivyo vile unaendelea kumtolea Mungu si kupoteza, hata wewe hivyo hivyo ndio Mungu atazidi kukujazia na kutingiza, ukazidi kujaziwa na kujaziwa mpaka ikaendelea kufurika. Kwa hivyo unapotoa, imagine ni wewe unajitolea, ni wewe unajifanyia, Mungu bado atarejesha katika maisha yako. Na ndio akasema mkono unaotoa umebarikiwa. Mungu hadanganyi. Unapoendelea kumtolea Mungu, kwa sababu kutoa ni moyo. Kuna mtu hata umhubirie, hata umuinamishe, hawezi toa, kwa sababu kutoa ni moyo. Kuna watu hawana hiyo moyo wa kutoa, wako na hiyo tutaitaje uchoyo wa kutoa mpaka kwa Mungu. Imagine, yani ako na hiyo uchoyo. So mtu asiyetoa kwa Mungu hata umfanye namna gani, lakini ni mzuri kumtolea Mungu kwa sababu yale ametenda, kwa uhakika hakuna mtu anaweza akatenda. Kwa hivyo chukua hiyo bahasha yako wakati kwaya wanakuja kwa wimbo mmoja, tutoe matoleo yetu mbele za Bwana, tumshukuru kwa sababu ya kile ametutendea kama huduma, kama jamii, kama wewe binafsi. Bwana azidi kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tutatoa sadaka zetu na Mungu atatubariki. Kwaya karibu.